N'Golo Kante tuko naye kwenye kibwagizo cha Ngalambali na stori yake N'Golo Kante hatutaimaliza leo. N'Golo Kante tutaendelea naye pia mpaka Jumatatu. Lakini kwa leo tuanzie kwenye historia ya maisha yake yalipoanzia. N'Golo Kante amezaliwa tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 1991. Lakini kabla hatujaanza na simulizi yake ni kurudishe nyuma mpaka mwaka 1980. Mwaka 1980 wazazi wa N'Golo Kante walihama kutoka Mali kwenda nchini Ufaransa. Unajua nchi nyingi za Afrika Magharibi utulivu ulikuwa hakuna. Kwa hiyo wazazi waliamua kuondoka nchini Mali wakaenda zao nchini Ufaransa. Hiyo ilikuwa mwaka 1980. Na mwaka 1991 N'Golo Kante akazaliwa tarehe 29 mwezi wa 3. Na N'Golo Kante ndio mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto wanne, akiwa yuko yeye, kaka na dada zake. Kwa hiyo N'Golo Kante bwana, leo kwanza sehemu ambayo iko very interesting nitawaeleza historia ya jina lake pia. N'Golo Kante anasema alipewa jina la N'Golo kwa sababu N'Golo ni mfalme wa zamani aliwahi kutawala Mali.
Okay.
Ambaye alianza huyo mfalme, historia yake wanaeleza akiwa hana kitu, lakini baadaye akaja akaikonka akawa ndio mfalme wa pale Mali. Kwa hiyo katika historia ya nchi ya Mali mfalme aliwahi kutokea akiitwa N'Golo.
N'Golo.
Kwa hiyo wazazi wao kina Kante ndo wakamchagulia hilo jina N'Golo Kante akiwa mtoto wao wa kwanza, akipewa jina linaloendana na jina alilokuwa nalo mfalme wa zamani wa Mali. Lakini N'Golo Kante bwana alipofikisha umri wa miaka 11 baba yake akafariki.
Da.
Kwa hiyo sasa hapo ndo kimbembe kikaanza. Mama alikuwa anafanya usafi, kazi kwenye kusafisha safisha ili maisha yaendelee, mkono uende kinywani. N'Golo Kante ikabidi sasa naye hapo aanze kuchakalika kwa sababu baba kafa na yeye ndo first born kwenye familia. N'Golo Kante akaenda mashariki mwa jiji la Paris nchini Ufaransa kwa ajili ya kuenda kuanza kuzoa taka. Kwa anazizoa taka anazipeleka sehemu ambako zinaenda kufanyiwa recycling. Unajua kuna zile taka ambazo tunasema zinatumika tena.
Zinaweza zikatumika tena kama makopo na chuma chakavu.
Yes, kwa hiyo unachukua ile unaipeleka inaenda inatengenezwa upya, wanairecycle. Kwa hiyo N'Golo Kante bwana ndo alihamia huko kwenye hiyo kazi ya kuokota takataka mashariki mwa jiji la Paris. Na maisha yaliendelea kwa kipindi kirefu, na N'Golo Kante baadaye watu wengi hawafahamu kwamba N'Golo Kante kaanza kucheza professional football kwenye timu za madaraja ya chini. Yaani hakwenda kuanzia ligi kuu, alianzia huko chini ambako Arsene Wenger akapewa ofa na mkurugenzi wa ufundi wa hiyo timu. Alimwambia Arsene Wenger ambaye alikuwa kocha wa zamani wa Arsenal, aliambia bwana, nina mchezaji mmoja mzuri sana anaitwa N'Golo Kante. Nimeshazunguka naye sana mjini huko Ufaransa kumtafutia timu, msajili. Arsene Wenger akambwela, hakumsajili. Na Arsene Wenger anasema miongoni mwa vitu ambavyo anajutia hakuwahi kuvifanya ni kumsajili N'Golo Kante kumpeleka Arsenal akiwa yuko kocha. Kwa hiyo N'Golo Kante leo bwana, simulizi yake sehemu ya kwanza tunaishia hapo kwenye maisha ya familia. N'Golo Kante tutaendelea naye Jumatatu. Sasa ilikuwaje akaingia kwenye mpira na ilikuwaje akapenya mpaka akaja kuingia Leicester akachukua ubingwa wa ligi, akamaliza Leicester msimu huu, msimu uliofuata akasajiliwa na Chelsea pia akachukua ubingwa tena.
Akabeba ubingwa
Historia yake N'Golo Kante tutakuja kuizungumza, na watu wengi wanamkumbuka N'Golo Kante bwana kwa kufananishwa na maji. Unajua dunia sehemu kubwa iko covered na maji.
Na maji asilimia 75.
Kwa hiyo sasa ndo N'Golo Kante uwanjani uko hivyo, wanasema N'Golo Kante ni kama maji, kila eneo yupo. Sasa Jumatatu tutaendelea sehemu ya pili ya maisha ya N'Golo Kante.